Mpenzi mtazamaji wa Manye TV Online, kama unavyojua kuelekea Idi Mosi tunakwenda kukiwasha ndani ya The Wallet pale hapa Kigoma, na leo tupo na mtu mzima, mimi namuita mkali wa Singeli hapa Tanzania, Meja Kunta mwenyewe. Eh bwana, karibu kwanza Kigoma.
Asante sana, mambo vipi?
Fresh, umepaonaje?
Da, nashukuru Kigoma ni nzuri na kwa sababu si mara yangu ya kwanza kufika. Kwa nimekuwa na uzoefu nayo kidogo. Kigoma ni nzuri sana na hali ya hewa pia nzuri.
Mara ya mwisho kufika Kigoma ilikuwa lini?
Nakumbuka tulikuja kipindi cha kampeni na hayati marehemu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Tulifika tukaperform uwanjani pale, ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kufika. Yeah.
Kwa hiyo kuelekea Idi Mosi watu wako wategemee nini? Kitu gani kipya ambacho wanataka wakione ambacho ni tofauti? Unajua kile ilikuwa ni kampeni za siasa, kwa hiyo sasa hivi ni show sasa ya Idi yenyewe.
Yes, kiukweli tumejipanga vizuri. Kwanza si wenyewe pia tuna shauku ya kuperform kwa sababu muda mrefu hatujaperform. Kulikuwa kuna masuala ya COVID hapa, na ukiacha COVID watu tulikuwa kwenye mfungo, so tumepumzika kwa muda mrefu. Kwa tumejipanga vizuri kuja kuangusha burudani ambayo yenye kifani na vile mashabiki zetu wanavyotamani kutuona, wanatamani kusikia sauti zetu, wanatamani kuona performance zetu live. Tumejipanga vizuri na tumefika, inshallah wategemee mazuri na makubwa zaidi.
Okay, asante. Nimesikia vizuri ulivyosema kulikuwa na COVID na mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu mmetoka Dar es Salaam, mmekuja Kigoma na hapa Kigoma mmekuja kwa ajili ya burudani.
Yes, kabisa Kabisa.
Nafikiri nyinyi ni watu ambao mmetolewa Dar es Salaam ili kuja kushirikiana na wa vijana wa hapa, au sivyo hivyo bwana?
Yes, ni kweli kweli.
Kila mmoja huwa wanasema wanakuwa na mashabiki wake.
Yes.
Nafikiri na wewe una mashabiki wako.
Yeah.
Labda wewe unaweza ukawaambia nini mashabiki wako na mashabiki wa hao ambao mnakuja kushirikiana nao hapa?
All in all, si wote tumekuja kwa sababu ya performance.
Yeah.
Kwa hatukaribishi shabiki wa upande mmoja.
Sawa sawa.
Hatukaribishi mtu mmoja mmoja, hapana. Lengo letu tu perform mbele ya shabiki zetu, watu ambao wanapenda mziki, wanapenda burudani. So kwa wote, yule ambaye atakuwa na nafasi inshallah siku ya Idi Mosi tukutane hapa Kigoma, tufurahi, tuenjoy. Unajua ni mara chache sana tunakutana kwa pamoja. Tuko wasanii takriban watatu, niko mimi, yuko Nay wa Mitego, yuko na Inspector Alon. Yes, wote tuko hapa na kuna wasanii kadha wa kadha ambao wengine ni wa huku Kigoma. Kwa hiyo tutajumuika kwa pamoja, lengo ni kudondosha burudani. So karibuni sana mashabiki, tuje kwa wingi tufurahi.
Nafikiri watakuwepo wasanii wakali, yupo Hisia Kali, yupo Lil Boy, yupo msanii mwingine ambayo yupo nafikiri ni Tuda, yupo na msanii na wasanii wakali ambao kwa hapa Kigoma wanafanya vizuri na nafikiri watakwenda kupresent ya mambo yao na muziki wao, kazi zao. Nafikiri mtakwenda kuona. Lakini pia nitakamani niulize swali moja kwa Meja Kunta kwamba tunaona mziki wa Singeli unaenda mbali sana, unaenda valu sana.
Yeah.
Na wewe ni msanii ambaye umebahatika, tumeona miziki yako, kila mziki unakuwa ukipiga hadi naona hadi wasanii wa Marekani, tumeona hadi producer mkubwa kabisa ameweza kubang nayo Swizz Beatz ya. Kwako ile ulionaje?
Ni kitu kikubwa kwa sababu lengo letu tufanye kazi, kazi ziende front. Hatutegemei tufanye kazi zibaki. Lengo tunyanyue mziki uende mbele, sio sisi, sio Tanzania, sio Watanzania, sio wapenzi wa Singeli, sio yani, si hatuchagui, hatubagui mziki wa aina yoyote. Kama ni mziki, mziki ni mziki. Unatoka Tanzania, msanii amezaliwa Tanzania, anawakilisha Tanzania, tunataka kazi zake ziende mbele. Kwa hiyo kwa ujumla, mimi kama msanii binafsi nafurahi kuona kazi yangu inaenda na inatambulisha nchi yangu pia, pamoja na kazi yangu ambayo nafanya ya sanaa ya Singeli, kwa natambulisha Singeli yangu mbele. Kwa nilivyoona vile binafsi nimeipokea vizuri na nikafurahi na ndoto kubwa kwenye hilo.
Mimi pia nitaka niwaambie vijana ambao ni wa hapa Kigoma ambao pia ndo idadi kubwa wao ndo watakuwa kwenye vibe la kutosha kabisa siku ya Idi Mosi pale The Wallet. Unawaambiaje na hebu wape neno ambao wanatamani kufika hapo ulipo?
Kwanza nawaambie wajipange, kwa sababu sisi tumekuja na vibe, naamini tuna vibe kuliko wao. Kwa hiyo nitapenda sana kuona wao wanatuzidi sisi kwa vibe, cha kwanza. Cha pili, mziki ni hisia, mziki ni furaha. Yani mziki ni kila aina ya zuri liko ndani ya mziki. Kwa hiyo yeyote ambaye amejipanga vizuri kufurahi siku ya Idi na Awe Muislamu asiwe Muislamu, lakini Idi ni siku ya sikukuu. Sikukuu ni siku ambayo watu husherehekea. Kwa hiyo binafsi imeambatana na show, kwa tunawakaribisha kwenye show waje tufurahi zaidi na tuweze kusogeza sikukuu yetu ikawa njema zaidi.
Okay.
Labda unawaambia nini wana Kigoma kwa neno la kumalizia?
Kwa kumaliza nawaambia karibuni sana wana Kigoma, na pia tunawakaribisha kwenye show yetu muweze kufika kwa wingi, mufike mapema mapema mapema, kwa sababu hata listi ya wasanii ambao tumeipitia ni listi nzuri, na nilijaribu kusikiliza ngoma kadha wa kadha ili kuweza kufahamu nani na nani nafanya naye kazi. Wasanii ni wakali na wanafanya vizuri kiukweli, ngoma zao nzuri. Kwa hiyo tukaribie, tuje tufly, wasanii wako wa kutosha, burudani itakuwa ya kutosha. Karibuni sana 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 wakazi wa Kigoma.
Okay, na mimi pia niona kabla tujamaliza tu oh, nitamani tumalize na kitu kidogo tu, yani wape kama ladha fulani ya show. Ladha tu kidogo ya mwanzo unapoingilia, yani wana Kigoma waambie, yani tupate ile vibe ya wenyewe tuianzie nayo hapa.
Oh jamani, mke wangu ana danga lake, mwenzenu ananikosha.
We.
Basi na oh mamu, oh mamu, oh jamani, dada danga usiombe bia, mi ndo chula superstar. Wanga wabaya oh.
Tena wabaya. Eh bana, huyu hapa ndo Meja Kunta anakuambia wewe unaanzaje kukosa kwenye vibe kama hili? Tunakwambia ni usiku wa MANYODO, hebu tupia pendeza. Na cha kukwambia mpenzi mtazamaji wa Manye TV, hebu subscribe hapo ili wewe wa kwanza kupata matukio yote ambayo watakuwa update zote za siku hiyo. Unakosaje sasa?
Na zawadi ya kutosha kwa yule mdada ambaye atapendeza vizuri au mshikaji ambaye atapendeza vizuri atakayetupia, na maanisha kutupia kuliko wote, kwamba nitakuwa na zawadi kati ya mwanaume ambaye atapendeza zaidi na nitakuwa na zawadi kwa mwanamke ambaye atapendeza zaidi.
Unakosaje sasa? Unaona mambo hayo? Hebu basi tupia, kwa sababu ni usiku wa MANYODO, hebu jinyodoe sasa na wewe tupie kinyamwezi kabisa, uje kwenye show uje kupata zawadi kutoka kwa Meja Kunta.
Yo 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 yo, it's your boy Meja Kunta, Meja Power, stiki uwezo miaka 100. E bwana, wakazi wa Kigoma, usisahau kusubscribe Manye TV ili kuendelea kupata update mbalimbali za moto moto. Unakosaje kwa mfano? Hello.